Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Baba. Siku ya tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2023, siku tatu zilizopita, Global TV tuliripoti taarifa za binti X, mwanachuo anayesoma katika chuo cha Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru CDTI kilichopo wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia na udhalilishaji, ikiwemo kurekodiwa video za utupu na wanachuo wenzake wawili waliomshikia kisu na kumwamuru avue nguo hizo kisha wakamrekodi. Baada ya kutoa taarifa ile siku ya tarehe 26, chuo cha Taasisi ya Maendeleo Tengeru kilitoa tamko la kuwasimamisha masomo wavulana hao ambao waliofanya tukio hilo kwa binti huyo, ambapo walieleza kwamba walimsimamisha Efron Isaya pamoja na Cosmas Robert. Siku tatu zimepita, jeshi la polisi na wenyewe limeeleza hatua ambazo limechukua hadi hivi sasa, ikiwemo kuwakamata watuhumiwa wote wawili. Justin Masejo ni kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ambaye anathibitisha kuchukuliwa kwa hatua hizo.
Tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 11 jioni katika chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru kijulikanacho kama CDTI kilichopo wilaya ya Arumeru mkoa wa Arusha kuliripotiwa tukio la unyanyasaji wa kijinsia kwa njia ya mtandao dhidi ya mwanafunzi mmoja wa kike ambapo jina limehifadhiwa, na polisi lilifanya uchunguzi wa shauri hilo mara moja na kukamata wanafunzi wawili wanaohusishwa katika tukio hilo ambao wanasoma mwaka wa tatu. Wanafunzi wao ni Efroni Isaya, huyu ana miaka 32, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru, na Cosmas Robert, huyu ana miaka 26, ambaye pia ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo hicho hicho cha Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru. Upelelezi wa tukio hili unaendelea na mara baada ya upelelezi kukamilika, jalada litapelekwa katika ofisi ya mashtaka kwa hatua zaidi za kisheria. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linaendelea kutoa onyo kwa matumizi mabaya ya mitandao inayodhalilisha utu na desturi na heshima za Kitanzania.
Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Mkuu wa chuo cha maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.